Shida gani? Inachelea nini kufunga misikiti kama wenzetu, kama nchi za wenzetu inachelea? Ofisi ya Mufti haichelei kitu. Kwanza, ofisi ya Mufti haichelei kitu chochote, isipokuwa ile tu Mungu sana anasema katika Qur'ani, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Na sheria Nabii Musa ndio Nabii Muhammad. Sheria Nabii Muhammad ndio Nabii Isa. Sheria Nabii Isa ndio sheria Nabii Yunus. Kila mmoja ana tumekuwekeni sheria na njia zenu na mapito ya kupita humo. Tumefahamiana vizuri kabisa. Sasa tunakwenda bitadaruj. Tadarruj maana yake unataka kulikataza jambo, sawa, uende ngazi kwa ngazi, step kwa step, hatua kwa hatua. Mungu alipoharamisha ulevi akusema haramu watu kulewa, watu wakaacha siku ya sahau, yasaluna kanil khamri wal maisir kul fihi maithmun kabirun wa manafiu linnasi. Wanakuuliza kuhusu ulevi, waambie ulevi una madhara, lakini pia una manufaa wa ulevi. Manufaa yapo hata kama ni madogo, lakini tunataka ya madhara. Watu wakaendelea kulewa. Allahumma bayyin lana bayanan, bayyin lana bayanan wadhiha. Sayyidina Umar bin Khattab. Ikashuka aya nyingine, la takrabu salata wa antum, msikaribie sala ikiwa mmelewa. Kwa hivyo watu leo wakati wa sala tu ndio wanaacha kulewa. Adhuhuri wanapiga kidogo mpaka alasiri wanapiga, lakini isha ndio wanapiga mwingi, wanakuja mpaka alfajiri. Bado tunawakataza watu taratibu hili jambo. Mwisho ikaja aya wakaendelea mpaka imamu naye akawa anapiga kule analewa, wala dhalin, wale maamuma amin, wala dhalin, tena imamu wa maamuma amin, mara tatu ni kuongeza nyingine, wala dhalin. Ikaja ile aya kwamba innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani. Kwa hivyo fajtanibuhu, acheni haramu, ikaja aya hiyo. Kwa hivyo tunapokwenda katika mazingira kama haya katika nchi yetu, bado mambo mengi sasa yameanza kudhibitiwa na hatua nyingi na serikali zimechukuliwa, na sisi kwa upande wa dini tunachukua hatua hizi sawa, katika kuona kwamba tunaweza tukapunguza, tuchukue zile hatua taratibu, si kama labda tunachelea kitu chochote, lakini hapana, twendeni kwa utaratibu ili hata wananchi wenyewe katika haya wanaweza wakaanza kuanza kuwazoesha, kuwazoesha kidogo kidogo, mwisho kesho anaweza akaja akaamua kitu chengine, lakini baada ya kumzoesha unaweza ukaja ukamchukua tu jambo hili ghafla likaleta shida katika nchi na katika jamii yetu kwa ujumla, na mazingira yetu na wenzetu yanatofautiana vile vile. Kwani hata angalia sasa hivi nikupe swala moja, kwa nini tujiulize swala jingine, kwa nini nchi za wenzetu mbona wao wameambiwa kama kule Italia wasitoke hata nje siku 14 au zaidi, Marekani wasitoke nje. Haya leo waambiwe usitoke nje, unakipatia pichajio? Si tu maana tuweke compare, sio?